Moja kwa moja tuanze kuangazia hapa chakula cha ubongo, dawa ya kichomi. Naam, dawa ya kichomi. Naomba nikupe dawa ya kichomi, na hapa nazungumzia kichomi chochote kile, dawa hii itakusaidia. Lakini tofauti ajabu ni kwamba dawa hii hanywi mgonjwa, bali anayekunywa yule ambaye anamtibia mgonjwa. Mgonjwa dawa hii anywi, anakunywa yule ambaye anatibia, anakunywa mtoa tiba. Kivipi? Ni kwamba mtoa tiba anakunywa hii dawa na kumuita jina mgonjwa. Mgonjwa akiitika, tabibu anakunywa dawa mpaka ifike mara 7. Nafikiri wengi wetu tunayajua majani ya maboga. Naam, majani ya maboga. Najua kila mmoja anayajua. Wengine huzoea kuita kalabwagila, msusa. Sasa majani ya maboga yale ndiyo dawa yenyewe. Kama unasumbuliwa na kichomi na labda yupo jirani yako, ndugu, rafiki au mtu yoyote yule, cha kufanya andaa jamvi. Naam, liandaliwe jamvi. Alafu mgonjwa anayeumwa kichomi alale kifudifudi, yaani alale mgongo wote ukiwa juu, tumbo chini. Kinachofuata hapo, chuma majani kadhaa, hata mawili au matatu, na hapa nazungumzia majani ya maboga. Ukisha ya chuma, yatwange, tia maji kidogo, koroga. Baada ya hapo, chuja ibakie juisi yake. Sasa hapa naomba tuwe makini. Chukua dawa yako hiyo, yaani juisi ya msusa ama juisi ya majani ya maboga ambayo umeshachuja, weka katika kikombe kidogo. Hicho kikombe kishike mkono wako wa kulia, kisha muite mgonjwa jina lake. Mfano, unaweza kumuita Eliza, kisha Eliza aitikie abe. Tabibu itabidi aulize wapi panauma? Eliza anajibu hapa, yaani Eliza aguse penye kichomi. Kisha tabibu anapagusa hapo penye kichomi kwa mkono wake wa kushoto, kisha anakunywa kidogo dawa. Tabibu unatakiwa uendelee kumuita jina na kumuuliza wapi panauma, kisha unywe dawa kidogo. Fanya hivyo mpaka ifike mara 7. Naam, unamuita Eliza, akiitika abe, wapi panauma? Anapashika hapa, na wewe pia unapashika pale. Ukipashika unakunywa mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, mpaka mara ya 7. Kichomi kitaondoka kwa mgonjwa. Dawa hii sio ya utani, ni miongoni mwa dawa kuu, tiba kubwa kabisa za vichomi. Kikubwa, fuata maelekezo, fuata utaratibu, kichomi kitaondoka tu. Na hapa nazungumzia vile vichomi vyenyewe, vichomi sugu vile. Kupitia tiba hii utakwenda kupona moja kwa moja. Kingine kupitia hapa chakula cha ubongo ni kusogezee faida kiduchu, faida chache za mti wa mtulatula au ndulele kama wengi walivyozoea kuuita. Naam, leo nakupa faida kidogo za mti wa ndulele ama mtulatula ili ujifunze tiba yake hapa mawili matatu. Moja, ukichukua mizizi ya ndulele, mizizi minne, yani vipande vinne, ukaweka kwenye sufuria, ukaweka na maji vikombe viwili, na hapa nazungumzia vikombe viwili vya chai, ukachemsha vizuri, alafu ukawa unakunywa kikombe kimoja asubuhi, kingine jioni, yaani usiku. Hii itakusaidia kuondoa ugonjwa wa tumbo kuunguruma, yaani kuondoa ngiri kwa wanaume. Unaumwa ngiri ewe mwanaume, tumbo la unguruma, chukua mizizi minne ya ndulele, weka kwenye sufuria, weka maji vikombe viwili, vikombe vya chai ama zaidi, chemsha ichemke vizuri, toa vikombe vyako viwili, kimoja kunywa asubuhi, kingine kunywa jioni. Changamoto ya ngiri itaondoka. Fanya hivyo kwa siku 3, siku 2. Lakini mbili, kuhusu mti wa ndulele, ukichukua mizizi ya ndulele au mtulatula, chukua mizizi vipande vinne, ukachemsha vizuri, ukatia katika chombo chako cha kuogea na ukaongeza na maji humo, ukaenda kuoga. Hii inasaidia kuondoa nuksi, inasaidia kuondoa mikosi katika mwili, na pia hii inaleta mvuto mkali wa mwili. Tumia tiba hii kutwa mara moja kwa muda wa siku 7 tu, utakwenda kupata matokeo makubwa kabisa.
Lakini kingine, ukichukua mizizi ya ndulele au mtulatula ukaikausha kisha ukasaga ikawa unga, ule unga wake ukaweka katika mafuta ya kupakaa, ukawa unapakaa, hii inasaidia kufanya uwe mtu mwenye mvuto mkali, mtu wa kupendwa na watu. Mizizi ya ndulele ukaikausha ukasaga vizuri, unga wake changanyia kwenye mafuta yako ya kupakaa, uwe unapakaa, ni nzuri mno, ni mvuto mkubwa sana. Hayo ni mawili matatu kuhusu mti wa ndulele, mti wa mtulatula. Kingine kupitia hapa leo chakula cha ubongo na kusogezea faida kiduchu za mti wa muosha fedha. Unaufahamu mti wa muosha fedha? Na kusogezea hapa mawili matatu. Mti wa muosha fedha kwa kabila la Wajita wanauita mitango. Muosha fedha kwa Wahaya wanauita omwetango. Watu wa pwani wanauita mvumbua. Wewe je, kwenu mnauitaje mti huu? Sasa nikwambie tu kwa ujumla, mti wa muosha fedha ni mojawapo kati ya miti ambayo kwa sasa inapotea katika jamii yetu. Lakini nikwambie, yapo baadhi ya maeneo miti hii inauzwa. Nimepata kwenda maeneo kama kule mkoani Tabora, miti hii inapandwa na inauzwa. Iko miche mingi tu ya muosha fedha inauzwa huko mkoani Tabora. Sasa nakusogezea hapa faida chache tu za muosha fedha. Kama una biashara yako, ni vyema sana ukawa unaogea muosha fedha kabla hujaenda kwenye biashara yako. Chukua majani yake yale au mizizi yake, tia katika maji yako ya kuogea, kaoge. Nzuri mno, biashara zitaenda poa. Lakini wale wenye kazi fulani maofisini vile vile tumia kabla hujaenda kazini, tumia mara kwa mara kuogea hii, utapata matokeo chanya kabisa. Kwani muosha fedha kazi yake kuu ni kuosha na kusafisha nyota. Vile vile kama unapata ndoto za ajabu ajabu, tumia kuoga muosha fedha kama huduma ya kwanza, kwani husaidia kufukuza pepo wachafu. Majani ya mti wa muosha fedha ukiyachoma ndani ya nyumba yako yanasaidia kufukuza vitu vibaya na kuleta baraka na heri. Lakini pia mbegu za mti wa muosha fedha ukioshea cheni za silver au kitu chochote kile cha silver, kitu hicho kitang'aa mno, na ndio maana Waswahili wakauita mti huu muosha fedha. Lakini pia mizizi ya mti wa muosha fedha kwa watu wenye roho mbaya na husda huitumia kutengeneza chuma ulete. Nimekupa mawili matatu kuhusu mti wa muosha fedha. Kingine kupitia hapa chakula cha ubongo nikupe hapa faida kadhaa mbili tatu kuhusu mti wa hina. Na ufahamu mti wa hina, basi yako mawili matatu hapa kupitia chakula cha ubongo. Kwa ujumla, hina hutumika kama pambo kwa wanawake pasipo kujua pia hina ina faida nyingi mno kwenye mwili wa binadamu. Leo naomba nikupe faida chache tu za mti wa hina. Moja, mizizi ya mti wa hina hutumika kwenye dawa za mapenzi. Hutumika kumvuta na kumdhibiti mpenzi. Majani ya mti wa hina ndiyo yako na faida kemkem katika mwili wa binadamu. Ukiacha masuala ya urembo, faida zake zingine ni kama ifuatavyo. Majani yake yanaondosha sumu mwilini. Ukitumia pia husafisha figo. Majani ya hina pia yanatibu vidonda vya tumbo. Yanatibu maradhi yatokanayo na njia ya mkojo, yaani utibu UTI. Maji ya hina ukinywa yako na faida kubwa kwa ajili ya wagonjwa wenye majeraha ya ndani kama vile vidonda vya ndani. Maji ya hina yanatibu maradhi ya bawasiri. Maji ya hina yanatibu pia uvimbe kwenye kizazi. Ukinywa maji ya hina kwa muda wa siku 40 yanatibu maradhi ya ukoma. Lakini pia maji ya hina yanatibu maradhi ya ugonjwa wa ngozi na magonjwa mengine kadha wa kadha. Pia majani ya hina husaidia wagonjwa wa kisukari dhidi ya kwenda haja mara kwa mara. Maji ya hina ukinywa husaidia kutibu pumu kwa watoto. Sasa ili uweze kujitibu yote hayo ambayo nimekuambia, maandalizi yake ni kama ifuatavyo.
Utachuma majani ya hina kiasi cha viganja vyako vya mkono, yani viganja viwili vya mkono vijae. Kisha utaweka kwenye maji lita 1, utafunika na utaacha kuanzia usiku hadi asubuhi. Ikifika asubuhi utachuja, yaani utatenganisha maji pembeni na majani pembeni. Alafu utachuja vizuri, utakunywa hayo maji asubuhi na jioni. Utafanya hivyo kulingana na aina ya ugonjwa unaokusumbua. Ukitumia hiyo ni tiba nzuri ya magonjwa kemkem ambayo nimekujuza kupitia hapa Chakula cha Ubongo, vile ambavyo mti wa hina unaweza kutibu changamoto kadha wa kadha. Jizoeshe kuanzia leo kunywa majani ya hina. Chuma majani ya hina, weka katika maji yako, yaache kuanzia saa 1 usiku mpaka asubuhi. Asubuhi chuja, alafu hayo maji tumia kuyanywa asubuhi, mchana na jioni. Utakwenda kujitibu maradhi tofauti tofauti katika mwili wako. Kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo, nikusogezee hapa tiba ya kuondokana na tatizo la kujichua. Naam, tiba kwa wale wanaojichua. Nikwambie ewe mwanaume, ewe kijana ambaye upo kwenye changamoto ya uraibu wa kujichua, tafuta mizizi ya ndulele, changanya na mizizi ya mgomba, alafu chemsha jikoni. Baada ya hapo ipua, tumia kunywa hiyo dawa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Jitahidi kunywa pasipo kikomo, utaona mabadiliko makubwa mno. Utaacha kuwa na mshawasha wa kutaka kujichua. Lakini kwambie kingine muhimu, acha kuangalia picha za ngono, hiyo ni mbaya. Pia kama kuna mtu unampenda, kamwambie, acha kumvutia hisia tu. Lakini ndugu yangu nikwambie, tafuta mwanamke, kaa naye, acha kujichua, madhara yake baadaye ni makubwa mno. Kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo, nikusogezee mpapai, vile ambavyo unaweza kuutumia mpapai kujitibu changamoto au magonjwa mbalimbali. Moja, mpapai utibu tatizo la kutopata choo, lakini pia mpapai utibu tatizo la kukojoa kitandani. Cha kufanya, chukua mbegu za mpapai, anika juani, kisha zichome moto au zikaange. Baada ya hapo zisage upate unga wake. Tumia unga huo kuramba mara kwa mara, huku kinywa na maji, utatibu hilo tatizo. Na hapa nazungumzia tatizo la kutopata choo, lakini pia changamoto ya kukojoa kitandani. Lakini pia mpapai hutibu ngiri kwa mtoto. Ili uweze kutibu ngiri kwa mtoto, chukua mbegu za papai bichi, pasua ndani. Zile mbegu za papai bichi ukizipasua hivi, ukiziminya hivi, zinatoa vimajimaji. Pasua hizo mbegu za papai bichi zijae ujazo wa kijiko kimoja, alafu mpatie mtoto awe anakunywa huo ujazo. Hiyo tiba mpe kwa siku 5, atapona tatizo la ngiri. Au chukua mbegu za papai bichi, zikaushe mbegu hizo, zisage, ule unga wake ule changanya na maji safi ya vuguvugu, mpe mtoto kwa muda wa siku 5 au 7. Changamoto ya ngiri itakwenda kuondoka kwa mtoto. Lakini pia mpapai utibu ugonjwa wa malaria. Kama unasumbuliwa na malaria, mpapai ni tiba. Chukua majani ya mpapai, chemsha, alafu kunywa glasi moja kwa muda wa siku 7, utapona. Bila shaka umeweza kuambuambua kupata mawili matatu chakula cha ubongo ndani ya Nuru ya Asubuhi. Tumeangazia hapa kwa pamoja tiba tofauti tofauti za magonjwa kadha wa kadha. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala.